Karibu Bukelebe TV, jifunze neno la Mungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.
Habari za wakati huu, karibu katika kipindi cha lesoni, na leo tunaangazia lesoni ya Sabato mchana. Tupo katika robo ya nne na somo letu ni somo la 9 lenye kichwa kinachosema Warithi wa Ahadi, Wafungwa wa Matumaini. Fungu letu la ukariri inatoa kitabu cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 12. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Tuombe. Ee Baba yetu wa mbinguni, tunafungua somo hili tukikuomba utujalie ufahamu. Tusaidie kuelewa kile unachotufundisha na tukitende kwa maisha ya kila siku. Tufunike kwa Roho Mtakatifu na utuongoze hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 13 hadi 21, Biblia inaonyesha orodha ndefu ya mipaka ya nchi ambayo Mungu aliwapa Israeli. Kwa msomaji wa leo inaweza kuonekana kama sehemu isiyo muhimu, lakini kwa Mungu ilikuwa na ujumbe mkubwa. Mipaka hii ilithibitisha kuwa nchi ya ahadi ilikuwa halisi, ya kupimika na ya kweli, si hadithi wala mawazo tu. Mungu alitaka Waisraeli wajue wazi kuwa alichowaahidi mababu zao, yaani Abrahamu, Isaka na Yakobo, kilikuwa kitu cha kweli walichoweza kukiona, kukigusa na kukimiliki. Mungu aliwaambia wazi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 8, nimewaweka nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki. Hii inaonyesha kuwa ingawa nchi ilikuwa zawadi kutoka kwa Mungu, bado kulikuwa na wajibu wao. Walipaswa kuamini ahadi hiyo, kuingia katika nchi na kuitoa kwa matendo. Mungu hutoa ahadi, lakini wanadamu wanatakiwa pia kuchukua hatua ya utii. Leo hii somo hili linatufundisha kuwa sisi pia ni warithi wa ahadi nyingine kupitia Yesu Kristo. Tumepokea ahadi za wokovu, tumepokea msamaha, tumepokea amani, tumepokea nguvu ya kushinda dhambi na uzima wa milele. Lakini ili ahadi hizi ziwe halisi katika maisha yetu, tunapaswa kuishi kwa imani, tunapaswa kutii neno la Mungu na kuwa karibu na Yesu kila siku. Hatupati ushindi kwa nguvu zetu, bali kwa kumweka Yesu mbele yetu. Katika Zekaria sura ya 9 mstari wa 12, Mungu anatuita wafungwa wa tumaini. Hii ina maana kuwa hata kama tumepitia magumu, makosa au kupoteza jambo maishani, bado tunayo hakika ya kurudi kwa Mungu kwa tumaini. Anatuahidi kuturudishia maradufu, yaani kutubariki zaidi ya tulivyopoteza. Mungu hatuachi, Mungu hatukatalii, na kamwe Mungu hachoki kutupa nafasi mpya. Ndiyo maana tumaini ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Kwa hiyo kama Waisraeli walivyokuwa warithi wa nchi ya ahadi, sisi pia leo ni warithi wa baraka za Mungu kupitia Yesu Kristo. Ahadi za Mungu ni halisi na ni za uhakika, na zinatuhusu sisi binafsi. Tunachohitaji ni kuamini, tunachohitaji ni kutii, na tunachohitaji ni kushikilia tumaini tulilopewa. Tuombe. Ee Mungu wetu, tunakushukuru kwa somo la leo. Asante kwa kutukumbusha kuwa tumeitwa kuwa warithi wa ahadi zako na watu wa tumaini. Tusaidie kuishi maisha ya utii, tusaidie kuishi maisha ya imani, tusaidie kuishi maisha ya matumaini kila siku. Utuepushe na dhambi na utuongoze karibu zaidi na Yesu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba, amina.